Dube ndo peke yake katika Ligi Kuu Tanzania Bara kuna vilabu 16. Vilabu wastani wa klabu kimoja usajili wachezaji ni 30.
16.
Chukua 16 mara 30 wapata 480. Katika wachezaji 480 Dube peke yake ana goli 9 assist 7, ana mchango wa goli 16. Nitafutie mchezaji yoyote mwenye mchango wa goli 16 zaidi ya Dube.
Hayupo.
Kwa Dube ndo MVP mpya wa Ligi Kuu Tanzania Bara, na Dube ndo anabeba nembo ya NBC nchi hii. Of course ni mechi ambayo ni bora zaidi ambayo tumeweza kushuhudia katika Ligi Kuu Tanzania Bara. KMC pamoja na JKT, lakini bado unaendelea kupata mashaka jinsi kama KMC wana uwanja namna hii mzuri, wakiwa nyumbani wanapoteza karibia mechi ya pili mfululizo. Kapoteza mechi mbele ya Yanga Sports Club, kaja kupoteza mechi mbele ya JKT, lakini walienda kushinda mechi mbele ya Singida Black Star katika uwanja. Lakini ambao imesababisha au ambao nimepata kufurahi leo, nimeona JKT wamefanya sabu wachezaji watano kwenye kikosi chao cha kwanza na wamepata matokeo. Kwa nyie mnatakiwa mkamuoje Jemedari Saidi pale nje. Leo JKT wamefanya marekebisho wachezaji tano na wamepata matokeo, wameshinda bao 2-0. Kwa tafsiri yake ni nini? Tafsiri ndio maana vilabu vinasajili wachezaji 30 mpaka 33 kwa ajili tu ya kutengeneza ubora wa klabu yako. Kwa kila mchezaji unapata nafasi, manake unapopata nafasi anaonyesha kiwango chake. Kwa JKT wamepata matokeo, wameenda mpaka nafasi ya sita. Kwa manake lazima tuheshimu kwa kile ambacho wameonyesha. Lakini changamoto kubwa tunaendelea kuona makosa yale yale. Goli leo ambao amefunga hapa, nataka natamani Jemedari Saidi azungumze. Goli alijifunga golikipa KMC kaingiza mpira ndani.
Kaipapulia ndani.
Yaani ile mpira goli la pili kaingiza ndani.
Yeye mwenyewe.
Ili JKT wapate ushindi. Watuambie kuna viashiria vya upangaji wa matokeo. Kama golikipa kazi yake kulinda mpira usiingie golini, lakini kipa KMC kaingiza mali. Hiyo hiyo kamuuliza Jemedari Saidi sasa.
Wewe umeionaje hiyo?
Ndio mimi kwambie hivi, kama wanasema hivyo, tafsiri yake nini? Nimesema kazi ya kipa ni kulinda mpira usiingie wavuni. Lakini kipa KMC mechi ya JKT goli la pili anaingiza yeye wavuni.
Kaipapulia ndani.
Ili JKT wapate ushindi.
Kwa hiyo JKT wamepanga matokeo.
Sasa hayo unasema wewe. Kama ndio viashiria hivyo, kama viashiria hivyo ndio vinaonesha, kwa nenda kamuulize Jemedari Saidi.
Kuna viashiria. Sasa wale wengine walibadilisha wachezaji sita lakini hawakupata matokeo.
Ndio hiyo inategemea unakutana na nani. Kaangalia mechi ya kwanza Simba amecheza na Yanga kwenye ngao ya jamii. Na mechi ya pili Simba amecheza na Yanga katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Fadlu alibadilisha wachezaji wanne wa kikosi cha kwanza. Lakini Simba alipigwa ngao ya jamii, akapigwa na ligi kuu. Unabadilisha unakutana na nani? Yaani unakutana na timu nafasi ya 9 kwa ubora barani Afrika. Wewe uko nafasi ya 15 au nafasi ya ngapi? Wewe una nani? Mimi Yanga Sports Club una Clement Mzize na Dube. Wewe una nani?
Wanateba.
Sikiliza brother.
Unaangalia nini?
Naangalia uumbaji wa Mungu. Sikiliza. Ukisema ana Ateba. Ateba na ngoja ndio kweli.
Maneno yasipotee lakini.
Wewe umesema ana Ateba. Na inawezekana hii ikawa ni elimu tosha. Ateba ana goli 8. Ana goli 5 za penalty, 3 za kawaida. Dube ana kipengea na goli 9 assist 7. Ligi Kuu Tanzania Bara.
Na hat-trick moja.
Hiyo hati unaongezea, lakini Dube ndio steka hatari duniani kuliko masteka wote ambao wametokea msimu huu.
Lakini nafasi sita mpaka afunge mbili.
Sikiliza, sikiliza. Hiyo huo watu wa mpira washafanya utafiti. Duniani steka anapimwa, kuna kitu kinaitwa goal conversion.
Goli
Conversion. Yaani hivi, wewe unamwona Dube? Kwa mujibu nyinyi wachambuzi mnasema Dube ameenda mara 53 golini. Amepiga mashuti mara 53 lakini amefunga goli 15. Unanielewa? Kitendo cha kufika golini na kupiga mashuti kupata goli 15 kile inaitwa goal conversion. Yaani mashuti uliyopiga na magoli uliyofunga zidisha mara 100. Unachukua 15 chini ya 53 mara 100 unapata asilimia 29.6. Kamchukua Haaland.
Man City hiyo.
Man City Haaland katika ligi kuu ya Uingereza. Mpaka sasa hivi amekosa big chances. Yaani nafasi kubwa za kupata magoli nafasi 19. Lakini ameingia golini katika ligi kuu ya Uingereza, ameingia golini kupiga mashuti 38. Hiyo ligi kuu. Sijaenda UEFA Champions League, sijaenda Carling Cup, ukichukua peke yake, ukichukua mashindano yote ameenda golini mara 68.
Hiyo ni EPL. Takwimu hizo.
So mimi ndo duniani unafanya hivyo takwimu. Kwa wewe hii tubishana.
Kwa hiyo Dube kama Haaland.
So Haaland, yani Haaland kwa Dube, Haaland anatakiwa awe mara 3 kwa sababu Dube ndo anaongoza duniani.
Mwalimu.
Kwa goal conversion sio mimi.
Mwalimu wewe mtu wa mpira bana.
Sikiliza. Yaani hiyo sio mimi. Ukiniambia mtu wa mpira ni kweli, hizi ndo takwimu. Mchezaji unampima kwa takwimu. Makocha washambuliaji wanapima vitu viwili, goal contribution na goal conversion duniani. Ndugu yako Fortune ambaye kwa beki tatu wa Manchester United, sasa hivi kwa Manchester United, kaandika kitabu kile kama kocha washambuliaji, kaandika hivyo vitu viwili. Ndio duniani unapima. Hiyo onekana Haaland ni bora, tuangalie goal conversion kati ya Haaland na Dube. Hii Mo Salah bora msimu huu, tuangalie goal conversion kati ya Salah na nani? Na Dube.
Kwa Mo Salah amezidiwa na Dube.
So Mo Salah, yani washambuliaji wote Ulaya, Mbappe, Mo Salah na Haaland, goal conversion hajafikia wote. Ana asilimia 19.6, ana asilimia 23. Dube na 29.6. Hii ni utaalamu, wanataka uende shule.
Ndio maana ukaitwa mwalimu.
So mwalimu tu wa mpira. Sasa kwa Dube maana yake ameongoza, lakini Dube ndo yes
Wanajeshi hao. Usiwaangalie sana wanajeshi hao. Unaona?
ndo wale.
Wanajeshi hao.
Sikiliza sasa. Dube ndo peke yake katika ligi kuu Tanzania bara kuna vilabu 16. Vilabu wastani wa klabu kimoja usajili wachezaji ni 30.
16.
Chukua 16 mara 30 wapata 480. Katika wachezaji 480 Dube peke yake ana goli 9 assist 7, ana mchango wa goli 16. Nitafutie mchezaji yoyote mwenye mchango wa goli 16 zaidi ya Dube.
Hayupo.
Kwa Dube ndo MVP mpya wa ligi kuu Tanzania bara, na Dube ndo anabeba nembo ya NBC nchi hii.